Swala hili la mazingira na utunzaji wa mazingira sio tu swala la sisi kama tunavyojitakia, lakini this is a biblical teachings, ni mafunzo ya kibiblia, it's a Quranic teaching, ni mafunzo ya Qurani. Vitabu hivyo viwili ambavyo vinaongoza dini zetu kuu mbili katika nchi yetu na dunia. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira sio swala la mjadala na wala sio swala la hiari, ni swala la lazima. Sasa hapa ndugu zangu hao wa Wetland wamenifurahisha kwa sababu wao wameamua kujikita zaidi kwenye mikoko. Ndugu zangu, kuna faida nyingi sana za mikoko. Kama mnavyofahamu, inasaidia katika swala zima la hewa ukaa ambayo inasababisha mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia mazalia ya samaki na kupunguza mmomonyoko katika kingo za bahari. Lakini pia kinaweza kuwa ni chanzo cha nishati, mirunda ya kujengea na kazi zingine nyingi. Kwa hiyo ni lazima tuilinde mikoko kwa gharama yoyote, kwa nguvu zote. Nimefurahi wako waheshimiwa wakuu wa wilaya ya Tanga, yupo hapa mkuu wa wilaya ya Mkinga, mkatusaidie. Mikoko ipo na baadhi ya watu wasio wazuri wanakatakata hovyo mikoko. Mheshimiwa Kaji, wewe unajua sisi tunakaa barabarani huko. Sasa kwa wengine nafanya mazoezi, kuna mtu mmoja siku moja anamkuta kule anakata bila, yani haoni aibu, asikii uchungu, nasikia tu ngi ngi ngi. Wewe bwana vipi, mbona unakata? Ah bwana mzee, naomba unisamehe. Nikamwambia it's not about me, it is about the future generation of this country. Kwa hiyo mikoko hii ndugu zangu, tusioneane haya, tuambizane tu ukweli kwamba ni lazima tuitunze. Lakini pamoja na jitihada hizi, mikoko inaathirika sana na shughuli za binadamu, hasa ufunguzi wa mashamba, mashamba ya chumvi. Ndugu zangu, watu wanapenda kufanya crushing ya chumvi, wanakata sana mikoko na mingine wanaitumia kama ndio kuni. Tafadhalini sana msituharibie mikoko. Uvunaji holela wa mikoko, lakini pia ufunguaji wa kambi za wavuvi. Wavuvi wakitaka kuweka kambi wanakata hiyo mikoko, na hii imepelekea kwa kiasi kikubwa uharibifu mkubwa wa mikoko. Kikao hiki nimefurahi Dr. Emmanuel umewaleta stakeholders wote muhimu, vikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama wako hapa. Ndugu zetu mliokuwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, ni lazima mtusaidie kulinda mikoko hii. Athari yake tunaweza tusione sasa kwa mtu anapotuharibia, lakini yanapokuja sasa labda mafuriko, inapokuja mvua kubwa, zingine El Nino, tsunami na kadhalika, ndiko ambako mikoko inatusaidia kama defense mechanism ya kutulinda dhidi ya uharibifu ambao unaweza ukatokea. Niwashukuru wenzetu wa Wetland kwa kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali ambao wameweka nguvu kubwa ya kifedha na kimikakati katika miradi ya urejeshaji wa uoto wa asili wa mikoko katika maeneo mbalimbali kwa njia ya kupanda maeneo yaliyoharibiwa. Lakini kama ambavyo alivyogusia Dr. Emmanuel hapa, miradi mingi inafeli na inashindwa kufanikiwa kwa sababu kwa takwimu ni kati ya asilimia 15 mpaka 20 ndio huwa inafanikiwa, na kwa hiyo kuna poteza effort nyingi na fedha nyingi ambazo zinatumika kwenye kampeni ya kufanya uoto wa asili tuweze kufanya restoration. Lakini kama nilivyosema, ni kwa sababu tunakosa njia sahihi za urejeshaji wa uoto asili wa mikoko. Hivyo basi warsha hii ambayo leo tunakwenda kuizindua ni ina umuhimu wa kipekee, maana inalenga kufanikisha suala zima la urejeshaji wa uoto wa asili wa mikoko, jambo ambalo ni muhimu sana haswa kwa sekta ya uchumi wa bluu. Tunazungumzia blue economy, na tumesema blue economy, wimbo mzuri unaoimbwa kule Zanzibar, ile mirindimo yake ni lazima ichezwe hapa Tanga, Pwani, Mtwara, Kilwa na kuna Lindi, kote huko ambako kuna ukanda wa pwani. Sasa huwezi ukawa unapiga championing ya blue economy kama mikoko inakatwa, kwa sababu hao samaki wenyewe wanazaliwa wapi sasa? Maana yale ni mazalia pia ya samaki. Kwa ni muhimu sana kuendelea kutunza mikoko. Ndugu zangu, nimeambiwa pia mashirika makubwa yasiyo ya kiserikali duniani wakiwemo Wetland International, tuko nao bega kwa bega katika kuhifadhi rasilimali ya Delta Rufiji. Na mimi nimewaambia sasa yale ambayo wenzetu wa Rufiji wanayapata Na sisi hapa Tanga pia tuyapate, tuwe tunakwenda sambamba. Mzee Mwinyi aliwahi kusema tusivutane, tuvute pamoja, kwa sababu tunajua kwamba mna miradi mbalimbali ya uhifadhi wa mikoko ambayo kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya kiserikali ikiwemo Tanzania Forest Services TFS, Taasisi ya Utafiti wa Misitu TAFORI, Baraza la Mazingira ya Taifa NEMC, ikiwemo na Taasisi ya Sayansi ya Bahari. Na hizi taasisi zote hapa karibu zote Tanga hapa zipo. Kwa tunaomba yale mazuri wanaoneemeka nayo ndugu zetu wa Rufiji na sisi pia tufaidike vile vile. Hasa ukizingatia kwamba mazuri yote yanatakiwa yaje Tanga. Tanga wewe.